Tukakosa dhambi twaungama, tuelekee tuone huruma yo, leo bado tuyewe. Angalia machozi tuponye salama, angalia machozi tuponye salama. Mungu Mwokozi, Mungu mwema, angalia machozi tuponye salama.
Baba, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa NMB Bank, anaitwa Bi Ruth Zaipuna. Kwa hiyo amekuja na watu wake, bila shaka unajua ndio benki ya kwanza namba moja.
Nafurahi kukufahamu. Kwa kweli.
Amekuja na watu wake kutupa pole, namkaribisha.
Ndio. Asante.
Asante sana baba. Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Ruth Zaipuna, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB. Niko na timu yangu kubwa sana hii, lakini labda niwakaribishe basi na wao waseme angalau kujitambulisha tuweze kuwafahamu.
Ndio.
Nianze na Innocent.
Karibu.
Baba, mimi naitwa Innocent Yonazi, ni Director wa Investor Relations, Sustainability na Corporate Communication. Asante sana.
Nafurahi kukufahamu.
Na mimi pia baba.
Vicky.
Tumsifu Yesu Kristo baba.
Milele mama.
Mimi naitwa Vicky Bishubo, ni mkuu wa idara ya huduma za serikali ndani ya benki ya NMB, nasimamia pia ofisi ndogo ya makao makuu Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa kanda D Sinza, na asante sana.
Asante, nafurahi kukufahamu.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele mama.
Naitwa Deborah Dennis, ni Business Planning Manager and Executive Assistant to the CEO.
Nafurahi kukufahamu.
Tumsifu Yesu Kristo Baba.
Milele mama.
Mimi naitwa Lilian Kisamba, ni meneja mwandamizi masuala ya uwajibikaji kwa jamii na mahusiano.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Karibu.
Mi naitwa Dora Mojo, ni meneja mwandamizi, naangalia taasisi mbalimbali nikiwa na special focus na taasisi za dini, na pia nasali jumuiya moja na Askofu Mchamungu pale Mbezi Beach, Bikira Maria.
Oh, good.
Mama wa huruma.
Asante.
Baba, sisi kutoka benki ya NMB nasi tumepokea taarifa za msiba huu kwa masikitiko makubwa, na tukasema na sisi tuje tuungane nanyi, tuje tulete pole yetu, na basi nasi tushiriki katika kuwapa faraja.
Ndio.
Tunajua Mungu ndiye mfariji mkubwa katika hili, lakini Mungu kupitia mwanadamu anawaleta nao basi kuleta faraja yao. Sisi tunawaombea, Mungu aendelee kuwapa faraja na kusimama tu na neno la Mungu. Yesu mwenyewe alisema kwamba yeye aniaminie ajapokufa ataishi. Tunajua baba yetu alimwamini Mungu, alimtumikia Mungu. Basi tuna imani kwamba ipo siku tutaenda kuonana naye. Basi tuendelee kufarijiwa kwa neno hilo, Mungu aendelee kutoa faraja yake, na basi Mungu aendelee kuongoza hata mipango yote mpaka hapo tutakapompumzisha baba yetu kwenye nyumba yake ya milele. Ni haya tu yaliyotuleta baba, kuleta salamu za pole na kuleta salamu za faraja kwenu na kuendelea kuwaombea amani ya Kristo, na Mungu aendelee kuwapa faraja na matumaini kwamba ipo siku tutakuja kuonana na baba yetu, mradi kama na sisi tutasimama kumtumikia Mungu na kusimamia neno lake.
Amen.
Basi Mungu awafariji sana.
Amina.